Something don't up. DJ Fatxo aliweza kumuita Jeff Mwathi aje amfanyie kazi ya interior design, na ukiangalia vyema kabisa, ukiita mtu akufanyie kazi huwa umchukui, munaenda mkapiga sherehe, na hata kama ni kupiga sherehe unamchukua at different clubs kupiga sherehe nini nini, and then after kupiga sherehe unachukua that person unamlete hadi kwako. How? Unaweza lete aje stranger ama nyumbani kwako? So what I'm saying here ni kwamba DJ Fatxo alikuwa na hidden agenda towards our innocent young boy Jeff, ambayo haikuweza kuambatana na matakwa yake Jeff. Ndo ndiposa wakati Jeff alikataa kubaliana na matakwa yake DJ Fatxo and his friends, ndiposa wakaamua kumuua ile wakati alikuwa na bishana bishana nao kulingana na ripoti ya DCI, na hapo ndipo huyu kijana alipopata mauti yake na akafa, na hapo ndipo DJ Fatxo na wenzake wakaamua kucover up that incident na kusema kwamba ilikuwa ni suicide alicommit. Like ukiangalia DCI walisema kwamba dirisha ya DJ Fatxo lilikuwa na vyuma ambavyo mtu mzima angeweza kupitia kwenye dirisha ndiposa aweze commit suicide. So the thing ni kwamba walimchukua hadi kwenye paa akiwa ashafariki already, wakaweza ndio wakamrusha juu. Nikuulize, mbona Jeff Mwathi alianguka tu pale pale kazini ya Fatxo mahali alikuwa anapigia simu? Hiyo ni coincidence, ina make sense? It doesn't make sense. It means the guy was surveying that place so that ndio aitumie kumrusha pale huyu kijana.